Bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.
Nimesikia sauti nyingi sana hata zimenichosha, lakini nataka mawasiliano na wewe Mungu. Nisaidie nionekanie.
Kuna sauti nyingi duniani, lakini sauti ya Mungu huleta uzima. Karibu God Signal.
Mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha God Signal. Kama tulivyotangulia kusema kwamba kipindi hiki ni maalum kwako kukusaidia namna ya kutafuta mtandao na Mungu au kutafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu hautafutwi kama vile mtu anavyotafuta kitu polini, lakini uso wa Mungu unatafutwa kwa njia ya mawasiliano ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza, mwalike na mwingine. Endapo unaweza ukampigia mwenzako simu afungue pia chaneli hii, basi ni kipindi kizuri kinaendelea sasa hivi. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi. Karibu fuatane nami. Leo tutaendelea na kipindi cha tatu ambacho kina maneno yanayosema faida za kunyamaza. Tunaposema kunyamaza, tunamaanisha kunyamaza mbele za Mungu, ili Mungu akusaidie, akuongoze, kana kwamba wewe huwezi lolote bila yeye. Na ndivyo ilivyo. Ukitaka kufanikiwa sana katika maisha yako, ili utembee kwenye mambo ambayo Mungu anataka, ukiona pana ugumu fulani hivi, unaendelea na jambo lolote ukaona kuna ugumu, uwe na nafasi ya kumwacha Mungu akuongoze. Unapotulia mbele za Mungu, unamfanya yeye asimame mbele yako na kutekeleza kile ambacho ungekitekeleza wewe kwa kiwango cha hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Tuongozwe na maneno katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Maneno haya yanasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hili neno ambalo pengine ni neno lenye faraja sana, kwamba kama una jambo lolote ambalo sema fadhaa ni mambo yoyote yanayokuwa magumu, ikiwepo misiba, kuachwa, kutelekezwa, kudanganywa, vitu kama hivyo, tunatakiwa kumwacha yeye abebe kwa niaba yetu. Kabla hilo halijakufika, anakuwa yeye anajua. Kwa hiyo tunatakiwa kikubwa zaidi tusipoteze mawasiliano na yeye, tusipoteze mtandao na yeye, kwa sababu yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Kwa kuwa Mungu hushughulikia mambo yetu, hata tusipomuomba, basi tukimuomba ndo kabisa. Kwa sababu Mungu unajua anatupa mvua, Mungu anakupa hali ya mchana na hali ya usiku. Yeye Mungu amerekebisha kwa ajili yako, hiyo ni zawadi yako. Je, ukimuomba si atakupa zaidi jamani? Hali ya kuwa usiku na mchana ni zawadi kutoka kwa Mungu, na hatujawahi kuomba. Unashangaa tu usiku umekuja, mchana umeingia, asubuhi, jioni, usiku. Lakini hayo yote ametuzawadia tu. Hivyo tukimuomba ni zaidi, kwa sababu yeye anasema mkimtwika fadhaa zenu zote. Huyu aliyeandika maandiko haya ni mzoefu sana, kwa sababu huyu alitembea na Bwana wetu Yesu Kristo kimwili. Lakini kumbuka hapo anapoandika Yesu hakuwepo hapo, alitembea na Yesu kimtandao, kisignal. Maanake yeye hapo alikuwa akiandika Petro akijua kabisa Yesu katika ulimwengu wa roho, wa mwili hayupo katika ulimwengu wa mwili, yupo naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kwamba yeye aligusa kutembea kuongozana naye kimwili, lakini akagusa pia kuongozana naye popote kiroho. Kwa maana hiyo anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Shabaha ya Petro ni kulieleza kanisa likae kwa unyenyekevu. Usifanye mambo yoyote bila kunyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu unyenyekevu huondoa kiburi. Na kama niwaambie ndugu zangu wapendwa, kitu ambacho kinaondoa uwepo wa Mungu katika maisha, kitu ambacho kinaweza kukutenganisha na Mungu ni vingi, lakini kitu kinachoongoza kukutenganisha na Mungu ni kiburi. Kiburi kipo cha namna nyingi. Kuna kiburi cha kudharau sauti ya Mungu, kiburi cha kufanya tu mbele za watu, kiburi cha uzima cha kujiinua. Hivyo vyote vinakutenganisha na uso wa Mungu. Kwa hiyo wanyenyekevu wanaonyenyekea mbele za Mungu wana uwezekano mkubwa sana kupokea neema ya Mungu. Neema ni kipawa cha Mungu kizidicho ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Yaani ni yale kukirimiwa na Mungu ambako Mungu anaweza kuwapa wale watu wanaomtazama yeye. Kwa hiyo kunyenyekea mbele za Mungu ndio mlango wa kuingilia kwenye signal ya Mungu. Zifuatazo sasa ni faida za kunyamaza na kuvumilia ikiwa kuna jambo unalolipitia. Unaweza kunielewa vizuri hapo mbele kidogo ninapotaka kusema habari za kunyamaza. Sitaji kunyamaza tu kwamba kunyamaza kwa maana ya kutulia bila mpangilio, yani kutulia lakini ambako hakuna kuconcentrate na Mungu. Yani ninachosema, hata kama unatembea hujatulia, hata kama mwili wako unashughulika na jambo fulani, lakini kuna utulivu fulani katika ulimwengu wa roho ambao ndio ninaotaja sasa, ambao unavuta uwepo wa Mungu kuja ndani yako na uwepo wako kwenda mbele za Mungu. Kwa taarifa zetu zinafika mbele za Mungu. Mungu anajua yote tunayohitaji, kwa sababu kupitia tunapopumua uhai wetu huu unafanya kwamba taarifa zetu zinafika kila wakati. Kwa hiyo Mungu anatuchunguza na kujua mahitaji yetu kabisa kabisa, madamu tukiwa tunamweleza katika ulimwengu huo wa roho. Kwa hiyo faida mojawapo ya kunyamaza na kuvumilia huku ukimtazama Mungu katika mapito yako, ikiwa hata kuna jaribu lolote unalopitia, nyamaza tu mbele za Mungu. Ikiwa kuna jambo lolote unaona halina mfano, halina jinsi ya kupita, nyamaza tu mbele za Mungu. Ukinyamaza, jambo la kwanza utanyamaza. Ukinyamaza utaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu na watu pia. Utamtukuza Mungu au Kristo peke yake mbele ya jamii. Jamii inayokutazama, jamii inayokufahamu itajua kabisa kwamba wewe mambo yako yote yanaongozwa na Mungu. Kwa hiyo utamhubiri Kristo hata bila kushika Biblia tu. Watu watakapoona jinsi unavyonyamaza na mambo yako, ambavyo unatulia mbele za Mungu na mambo yako, watamtukuza Mungu hata kama wewe hujasema lolote. Kumbuka, maisha yako yanasema kuliko unavyosema mdomoni. Maisha yako yanaeleza jamii jinsi ulivyo kuliko unavyoweza kujieleza mwenyewe mdomoni mwako. Hivyo basi, maisha yako ni muhimu sana kuangalia mambo yote kufanya kwa utulivu mbele za Mungu. Kumbuka, usiwe mwepesi wa kujibu mashambulizi ya maneno yaliyokuumiza. Ikiwa kuna mambo yanayokuumiza, usiwe mwepesi kabisa wa kujibu. Tulia tu mbele za Mungu, tafuta uhusiano. Hata kama wanadamu wanaonekana sasa wameshakuacha, wameshakupuuza. Pengine ni kijana, ulikuwa kwenye mahusiano ukapuuzwa, ukaachwa, haujibiwi message zako, haujibiwi hata ukiandika email yako haijibiwi, ukituma WhatsApp video call haijibiwi, hata kama vile voice call hazijibiwi, hata SMS hazijibiwi. Lakini Mungu yeye anaweza kukujibu kila unachokihitaji. Kikubwa zaidi, usipoteze mtandao na yeye. Pengine mzazi, unaweza ukawa unatafuta uso wa Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mungu anajua, atajua namna ya kukusaidia. Usipotezane naye. Katika kitabu hiki cha Sulemani ambacho kinaitwa kitabu cha hekima ya Sulemani, kitabu cha Mithali Ambacho kimeandikwa hekima nyingi sana. Hekima za Sulemani zipo humo na watu wengine. Sasa tuone hekima ambayo Sulemani anaiandika hapa katika Mithali 3 mstari wa 33 mpaka 34. Mithali 3:33 mpaka 34. Maneno haya yanasema hivi: laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Nilieleza kwamba mlango wa kuingilia kwenye chaneli ya Mungu ni unyenyekevu. Yaani kule kunyenyekea kuna kufanya umruhusu Mungu afanye mambo makubwa sana katika maisha yako, na huo ndio mlango mkubwa sana wa kupenyeza na kuingia kwenye mtandao wa Mungu. Maandiko haya yanasema kwamba laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Epuka maovu, yaepuke maovu. Yanavuruga mtandao wa Mungu. Maovu yanachafua hewa mpaka Mungu hawezi kupatikana, lakini Mungu huibariki maskani ya mwenye haki. Kumbuka, Mungu huwadharau wenye dharau. Unapozidi kuwa na dharau bila kuwa na unyenyekevu, Mungu hukudharau zaidi, lakini Mungu humpa mtu unyenyekevu. Tunaposema dharau, mwingine anaweza akasema mimi nitamheshimu Mungu lakini nitawadharau watu. Sahau. Ukiwa unajua Mungu ndiye aliyeumba watu, waheshimu na watu, usiwapuuze watu, waangalie kwa hali ya heshima, usiwapuuze watu, ukae katika unyenyekevu katika mambo hayo, na Mungu atatenda mambo yake ndani yako, kwa sababu watu waliumbwa na Mungu na watu wana nafasi ya kulalamika kwa ajili yako mbele za Mungu. Ila kumbuka, laana zisizo na sababu haziwezi kumpiga mtu. Ikiwa watu wanakulalamikia kitu ambacho hukukifanya, hakiwezi kukupotezea mtandao na Mungu. Lakini watu ikiwa unawafanyia kiburi, bado wana uwezo wa kunungunika mbele za Mungu na kumlilia Mungu, alafu ukaona uso wa Mungu unapotea. Jiepushe kuikosea jamii, jiepushe pia kufanya mambo ambayo jamii itaumia kwa ajili yako. Lakini kumbuka, tunaeleza habari za kunyamaza na faida zake. Ukinyamaza na kuvumilia, utakaa bila kiburi, maana hata ukipita salama utamtukuza Mungu tu bila kujiinua wewe. Kwa kuwa ulikuwa umenyamaza mbele za Mungu, jambo hilo ambalo Mungu atakapokutendea, mpenzi mtazamaji, utamtukuza Mungu tu bila kujiinua, kwa sababu ulijua dalili ya mafanikio yote imetoka kwa Mungu. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Maneno hapa yanasemaje, mpenzi mtazamaji? Yanasema hivi: au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema izidio. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mtume Yakobo anaandika mambo haya makubwa sana. Mstari wa 7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Utiifu. Utii ni dawa kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Ukiwa mtiifu, Mungu atakupa mambo, atakufunulia hata yaliyo sirini kabisa. Kwa sababu unavyozidi kuwa mtiifu, ndivyo Mungu anajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye naweza nikawekeza kitu changu kwake, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na sisi tunatakiwa tujitakase kwa kuyachukia maovu. Ule mstari wa 5 anasema kwamba au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Aha, kumbe Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Unapokuwa unafanya kiburi au unapokuwa unaacha kuisikiliza sauti ya Mungu na kunyenyekea mbele zake tu, Roho Mtakatifu anakuona, anaanza kuhuzunika kiasi cha kukuonea wivu. Anaona wivu kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako na Mungu amegharimia sana maisha yako, lakini unapoanza kwenda mbali na uwepo wake, unaacha signal ya Mungu, unaanza kuunganisha na signal nyingine. Na nikwambie mpenzi mtazamaji, usipokuwa na signal ya Mungu, usipokuwa na mtandao na Mungu, kuna mtandao mwingine unadaka. Hiyo ndo usisahau hiyo. Huwezi kukaa bila mtandao wowote. Na hapo nitahadharishe kwamba katika dunia hii ya leo kuna mambo mengi ambayo mtandao mwingine unaoshika kwa kasi sana ni mtandao wa shetani. Shetani anaweza kuunganisha mtandao bila wewe kujua.
Tena anatumia mambo mengine kama vile yanafanana na ya Mungu kabisa. Usifikiri atakuletea mambo ambayo ni tofauti sana. Atakuletea, ila atakupotezea kwenye kitu kidogo sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika dunia hii ya leo. Angalia, je, huo mtandao ulioshika kwako ndio wa Mungu mwenyewe? Umenyamaza, ni mbele za Mungu mwenyewe? Kwa faida za kunyamaza tunaziona hapo kwamba utapokea neema. Lakini pia anasema kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa kwa mfano tunasema kutakasa moyo. Moyo unatakasweje kwanza? Moyo unatakaswa kwa jinsi ya kuacha mawazo mabaya. Usiwaze mabaya, usiakalishe. Kuwaza yanaweza kaingia, lakini usiakalishe ndani yako. Nyamaza ili ujikague kwamba upo kwenye uwepo wa Mungu. Mawazo mabaya yakija uyaondoe kama bahari inavyoondoa takataka jioni wakati inapokuwa inarudi mahali pake. Lakini kumbuka, ukinyamaza na kuvumilia utaonyesha hutateteleka katika pito lako. Kumbuka, adui yako anatumia yale unayoyasema. Adui yako atatumia yale, atafahamu jinsi kiwango alichokuumiza kwa jinsi ya yale unayoyasema. Lakini kama unanyenyekea mbele za Mungu, kwanza hata kuona wewe, atamuona Mungu, ataona uwepo wa Mungu. Atakuoneje wakati tayari wewe upo na Mungu na Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake? Kwa hiyo ukitulia mbele za Mungu na kunyamaza tu kumwangalia yeye, kumbuka kwamba Mungu atakuwa akionekana badala ya wewe kuonekana. Na hata unaona kuna kipindi ambapo Sauli alituma watu, lakini Daudi alikuwa amenyamaza mbele za Mungu akiimba na kutabiri. Sauli alituma majeshi yake, tunaona pale majeshi yale yaliungana na Daudi katika kutabiri na kuimba. Sauli alituma mara ya pili, mara ya tatu, na Sauli mwenyewe alienda naye mwenyewe akatabiri mpaka watu wakashangaa. Kwa hiyo kilichoonekana pale ni uwepo wa Mungu, signal ya Mungu ilikuwepo pale, isingeingia namna nyingine mpaka wote waliofika hapo lazima wangeunganishwa kwenye mtandao wa Mungu. Hata maadui zako wataanza kumsifu Mungu wako. Ndio kazi ya Mungu. Nebukadneza alimsifu Mungu akina Danieli. Sauli alimsifu Mungu wa Daudi. Na maadui zako watamsifu Mungu wako ikiwa utakuwa na tabia ya kunyenyekea. Naposema maadui sio watu tu, hata yanaweza kawa magonjwa, hata yanaweza kawa ni kukosa fedha, inaweza kawa ni kukosa mahitaji, inaweza kawa ni kuachwa, inaweza kawa ni kufiwa. Hayo yote ni maadui, lakini hayo yote watu wafike hatua ya kusema hakika Bwana wake hajamwacha. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Unaona hapo panasema hivi, nitaingia nyumbani kwa hapo panasema hivi, narudia, nitaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua, naam wakati wa usiku watakuja. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani aliye kama mimi, kama nilivyo mimi, atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Hapa huyo mtumishi wa Mungu Nehemia ni mfano wa kuigwa, kwamba usipokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako, usiponyamaza na kuzitazama sauti za Mungu, kutazama sauti ya Mungu kwa umakini, au macho yako yasipomuona Mungu katika ulimwengu wa roho, yani shetani ana kawaida ya kuleta vitu vingine. Hata siku hizi unajua, hata Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho kutakuwepo na watu wanaonena kwamba mimi ndiye Kristo, na usipojua utajua ndiye Kristo. Sasa huyu Nehemia sasa aliyekuwa na ujasiri mwingi, amesikia sauti ya Mungu toka uhamishoni, ameambiwa akajenge ukuta. Anapofika kwenye kujenga ukuta, anaanza kusikia sauti fulani hivi ambayo watu, nabii akaja wa uongo akamwambia, leo ufichame kwenye hekalu, watakuja kukuua, kumdhoofisha ili awe mwoga katika kutenda kazi ya Mungu. Lakini yeye akaona kwamba Mungu angeshakuwa ameniambia, kwa sababu alikuwa na uzoefu na sauti ya Mungu, alikuwa na uzoefu kwamba Mungu anasemaje na yeye. Akakataa, akasema mtu aliye kama mimi hawezi kukimbia, hawezi kukimbia maadui zake, nitakuwepo na wala hawatanifanya chochote.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Inapendeza na inafaa sana unaponyamaza mbele za Mungu. Unaona hata unaweza ukazitambua, lakini kama hunyamazi mbele za Mungu, hata kuzitambua sauti ambazo sio za Mungu sio rahisi sana. Kutambua unabii ambao sio wa Mungu sio rahisi sana. Pengine umewahi kufikiwa na mambo ya vitisho. Ukifikiwa na vitisho na huna namna, huoni mbele wala nyuma, fanya kama Musa alichofanya. Musa alipokuwa anasafiri kutoka Misri na lile kundi la watu, alifanyaje? Unajua, Musa alipoona wanamlilia na hakuna jinsi, wanaona wanakabiliwa na maadui na wanakabiliwa na milima huku na huko na bahari iko mbele yao, alichokifanya yeye hakuwa na maneno mengi, alinyamaza mbele wanapomlalamikia tu, yeye alinyamaza. Hawakujua amenyamaza, kumbe anawasiliana na Mungu. Amenyamaza, anawasiliana na Mungu. Alichokifanya, alienda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia, waambie Wanaisraeli au Wamisri mnawaona leo, hamtawaona tena hata milele. Kwa hiyo wale walikuwa wanaendelea kuogopa, lakini Musa hakuogopa kwa sababu amesikia sauti ya Mungu, ametulia mbele za Mungu na amesema naye. Kwa hiyo hakuwa na uwezekano wa kuacha kumtegemea Mungu kwa sababu alikuwa ameshasikia sauti ya Mungu. Sasa basi, kumbuka, unapotulia mbele za Mungu, unapomtazama Mungu na kumsikiliza yeye, itawafanya hata maadui zako wajue kabisa kwamba hutateteleka katika jaribu unalolipitia. Kitu kibaya zaidi ni kuteteleka, kwa sababu kama utulii mbele za Mungu utateteleka tu. Utakapokwenda huko nje kuna mambo mengi ya uharibifu. Usiende nje na mtandao wa Mungu. Huko nje kuna vitu vibaya sana. Hata Yesu mwenyewe katika Ufunuo tunaona anaeleza kwamba huko nje kuna wevi, wanyang'anyi na mbwa na wachukizao, huko wapo nje huko. Lakini ukiwa kwenye mtandao wa Mungu utabaki salama. Kaa kwenye mtandao wa Mungu utaona baraka katika maisha yako. Sasa basi, katika wakati huu nataka nikueleze kitu kingine, faida ya kunyamaza. Pia ukiwa unanyamaza mbele za Mungu, ukinyamaza na kuvumilia, utampa Mungu nafasi ya kukutetea. Unaponyamaza mbele za Mungu, mpenzi mtazamaji, utampa Mungu nafasi ya kukutetea, kwa sababu Mungu anataka pale tunapoishia ndipo aanzie kutusaidia. Unapoendelea kupapalika bila kumtazama Mungu, utafanya mambo lakini sio kwa kiwango ambacho Mungu alikusudia. Usipapalike na mambo sana. Kila jambo unalolifanya likabidhi mbele za Mungu. Uwe ni mtu naye, hata unalolifahamu likabidhi mbele za Mungu. Hata lile ambalo kwa uwezo wako unajua unaweza, mkabidhi Mungu tu. Ukimkabidhi Mungu utaona neema yake ikikufunika. Kiwango ulichokusudia kufika atakufikisha parefu zaidi, kwa sababu wewe unaweza ukatazama kibinadamu, kumbe kiwango hicho ni kidogo sana. Kumbuka Nehemia asingekuwa na uwezo wa kutazama, kunyamaza mbele za Mungu, angeanza kusikiliza sauti zingine, angetoka kwenye signal ya Mungu pale, alikuwa ameshapigwa tayari, alikuwa ameshadanganywa. Unafikiri pale palikuwa na ujanja? Angedanganywa. Lakini akasema mimi siwezi kufanyeje? Siwezi kwenda kufichama. Siwezi, kwa sababu popote pale Mungu ananilinda, na Mungu asingenituma alafu anitume kumbe hana uwezo wa kunilinda. Alikuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu alikuwa na uhakika wa kwamba Mungu amesema naye. Naomba sasa tuangalie katika Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Tuone, tusonge mbele kidogo kabla ya kumaliza. Naomba usihamishe channel bado. Kuna mambo mazuri katika somo hili ambalo nataka tumalize na wewe kabla hatujafanya sala, lakini niseme na wewe katika mambo machache ambayo Mungu amenipa leo kusema na wewe. Nakupenda sana msikilizaji wangu, ndio maana nakupa mambo haya. Nina uhakika na Mungu ninayemtaja hapa, sina hofu naye, atakutendea. Ametendea watu wengi, amewahi kunitendea na mimi, lakini lazima utulie na kunyenyekea mbele zake. Uwe ni mtu ambaye muda wote unanyenyekea na kukaa kwenye uwepo wake mara kwa mara. Usitoke kwenye uwepo wake, tafuta sana uso wake na kutulia mbele zake. Katika Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Maneno haya yanasema hivi, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, panasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Sio mpaka kesho, milele. Unaona wale watu si walifia pale pale. Mstari wa 14 unasema hivi: Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bado kumbuka, tunaeleza leo somo letu linalenga kunyamaza mbele za Bwana. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Huo ni mstari wa 15. Panaponifurahishaga nikisoma mimi, ambapo wanapata furaha kubwa sana katika pito langu lolote lile, nikiona nagonga ukuta, kila ninapotaka kusogea nagonga ukuta, hata kama ninaona ninakabiliwa na kitu ambacho kitanitia hofu sana, huwa ninaingia kwenye mstari huu wa 14, yani Kutoka 14:14. Uchukue iwe funguo ya maisha yako pia huu mstari. Huu mstari unaweza kuwa funguo yako vizuri sana. Unasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ukiona njia rahisi ya ushindi ni kunyamaza kimya. Na hiyo ndo wengi tumeshindwa hapo. Penye kunyamaza, kunyamaza bila kujibu mashambulizi, kunyamaza kwa kunyamaza tu mbele za Mungu na kutafuta mtandao wa Mungu. Kuna mtu ananifurahisha sana ambaye alifanya kitu cha tofauti sana. Mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu ambaye alipigwa mawe, Stefano, alifanya kitu cha tofauti sana. Yeye alipokuwa anapigwa mawe, unajua kuna mawe ya namna nyingi. Yeye alipigwa mawe moja kwa moja, jiwe kwa jiwe, jiwe kwenye mwili, wanaokota mawe wanampiga. Lakini kuna mawe ya maneno. Alinyamaza mbele za Mungu, akaona mbingu zimefunuka, mbingu zimefunguka, kwa sababu alinyamaza mbele za Mungu. Kumbe kunyamaza mbele za Mungu kunafanya mbingu zifunguke. Angeanza kurudisha labda jiwe linalomwangukia na yeye anaokota anapiga. Mara nyingi tumeshindwa. Unakuta unashambuliwa na maneno na wewe unashambulia. Unawaambia mimi, kwani mimi sina mdomo na mimi nitashambulia. Wakati fulani tulia. Wakati fulani unaweza kukuta hata kwenye ndoa yako kukawa na changamoto fulani tu. Usiwe mwepesi wa kujibu, hata wewe mume, hata wewe mke, usiwe na nafasi ya kujibu. Na wewe mtoto usiwe na nafasi ya kuwajibu wazazi. Uwe na nafasi ya kuwaombea tu zaidi. Ukijibu utakosea kiurahisi. Sina maana kwamba tusijibu kabisa. Nataka nikushauri. Uwe unanyamaza inapotakiwa kunyamaza, uwe unasema inapotakiwa kusema. Lazima ujue ukiwa unanyamaza mbele za Mungu atakujulisha kwamba sasa hapo ujibu, sasa hapo unyamaze, sasa hilo ujibu, hilo unyamaze. Unakuta unajibu kila kitu kwa kipimo. Kila kitu unachokifanya kinakuwa kama kimepimwa kabisa, hakina shida. Ndiyo hayo tunayosema kwamba Musa alisema na Mungu, na Mungu akasema ninyi mtanyamaza kimya, mimi nitawapigania ninyi. Mpenzi mtazamaji, sasa wakati huu naomba tutulie sasa. Ukiwa hapo hapo usiondoke, nataka kufanya maombi na wewe. Kumbuka siwezi kutaja habari za Mungu nisiyemjua. Ninamjua Mungu huyu vizuri, na ndiyo maana ninakuletea habari zake, kwamba ukinyenyekea mbele zake, sio unyenyekevu tu wa mwili, lakini unyenyekevu utoke ndani kuja nje, alafu utaona kule kunyamaza kwako kutakuletea mafanikio kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye biashara yako, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye chochote unachokifanya. Uwe na uwezo wa kutulia mbele za Mungu, uwe na tabia ya kutulia mbele za Mungu na kumweleza. Utaona ukisogea kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kumbuka maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo hatua ulio nayo leo, kusudia kama utaanza kutembea na Mungu sasa kwa kunyamaza mbele zake, atakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Amewatoa wengi, hata wewe anaweza kukutoa. Usitazamie vitu vingine, mtazame yeye peke yake. Naomba sasa utulie sasa ninapokwenda kumwita Mungu kwa ajili yako. Unaweza ukashika kifuani pako, ukashika kifua chako au kichwani. Hii ni alama ya mguso tu ambayo ya nje. Unapotulia hivyo mbele za Mungu na ukagusa sehemu yako ya kichwani au sehemu yako ya kifuani, itakuonyesha kwamba sasa ni kama kuna mguso fulani katika ulimwengu wa roho ambao sasa unaingia kutoka nje kutoka kwenda ndani. Basi naomba utulie mbele za Mungu. Bwana Yesu mwaminifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye ametulia tangu tumeanza kipindi na sasa tunamaliza kipindi hiki na yeye. Namwombea nikimweka mikononi mwako, mwangalie kwa jicho la huruma. Wewe ni Mungu mwenye huruma mno, Yesu. Yesu Kristo anayeweza yote, ambaye ulishuka duniani, ulikuwa na uungu ndani yako, lakini ukafanyika kuwa mwanadamu kwa ajili yetu. Ukafanyika kuwa kama mwanadamu wa kawaida tu ili uchukuliane na sisi. Ukazaliwa na ukalia wakati fulani kwenye msiba wa Lazaro. Ukapigwa na ukalia wakati wa kupigwa, ili sisi tupate kuwa na neema, ili mimi na msikilizaji huyu tuwe na neema yako.
Basi naomba umwangalie huyo mtazamaji ambaye yuko mbele yako sasa akiangalia somo hili. Ninaomba nguvu yako ikamfunike, akafunikwe na uwepo wako, ili mtandao wako usipungue ndani yake. Mfundishe kunyamaza mbele zako, mfundishe kutulia kwako, mfundishe kila anapokuita apate kujua na sauti yako, asije akajibiwa na sauti zingine akijua ni wewe, lakini sauti yako iwe na utofauti. Kamuonyeshe, kwa kuwa kondoo wako unawajua na wenyewe wanakujua. Bwana, ukamwite kwa jina lake, atakuitikia kila wakati, ukamrudisha anapotaka kupotea. Amani yako ikapate kwa pamoja naye. Baba, katika jina la Yesu, tazama amenyamaza hata sasa, akitazamia neema yako katika mambo yake yote. Yabebe mambo yake yote yaliyosalia yanayotaka kuharibika, ukayainue tena. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unapenda kuwasiliana na mimi baada ya kumaliza somo hili, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0768 311 882, 0768 311 882. Kumbuka, unaweza kunipata pia kwa YouTube kwa jina la Mchungaji Jonam. Ninaomba tena tukaungane muda na wakati kama huu siku nyingine kwenye somo hili. Endelea kuwa nasi, usihamishe chaneli yako. Bye bye, na Mungu akubariki sana. Amen. Nimesikia sauti nyingi sana hata zimenichosha, lakini nataka mawasiliano na wewe Mungu. Nisaidie nionekanie.
Kuna sauti nyingi duniani, lakini sauti ya Mungu huleta uzima. Karibu God Signal.
Kazi bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.